Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa CCM Sokoine uliopo mkoani Mbeya, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons wakiwa wenyeji wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo umeweza kufurahia matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata siku ya leo, bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 9 kupitia cross iliyopigwa na Pacome Zouzoua, Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 5, basi kupitia kwa Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, bao safi kabisa ambalo limetokana na cross ambayo ilipigwa na ya Otoula Kwasi. Kwa hiyo Pacome Zouzoua akaiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Lakini kwa upande wa bao la kufutia machozi kwa upande wa Tanzania Prisons limeweza kufungwa katika dakika 64 kupitia kwa Jeremia Juma Mgunda, ambapo mchezaji huyu aliweza kupiga faulu safi, faulu ambayo moja kwa moja iliweza kuzama wavuni na kuifanya Tanzania Prisons kuweza kuambulia bao moja mbele ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi Young Africans ama timu ya wananchi imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Tanzania Prisons. Basi fahamu katika mchezo wa Yanga Sports Club na Tanzania Prisons kuna baadhi ya matukio tata ambayo yameweza kujitokeza, na matukio haya kupitia TFF moja kwa moja, ile kamati ya saa 72 watakwenda kukana kuweza kuyapitia matukio haya. Huenda mwamuzi Ahmed Arajiga ama baadhi ya wachezaji wakaweza kufungiwa na kutozwa faini kwa sababu ya kushindwa kuzifuata zile sheria zinazosimamia mpira wa miguu. Fahamu katika dakika ya 12 tunashuhudia mchezaji Salum Kimenya aliweza kuchezewa rafu na Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo mpira ulikuwa ni mpira saizi ya kichwa, lakini Joyce Lomalisa Mutambala aliweza kuingiza mguu. Kwa hiyo tunashuhudia mwamuzi wakati Ahmed Arajiga aliweza kumpa kadi ya njano Joyce Lomalisa. Yes, of course tukio lilikuwa ni sahihi na jinsi ambavyo mwamuzi aliweza kulitafsiri, lakini tukio ambalo lilitokea dakika 51 ni mchezaji Jeremia Juma Mgunda, ambapo mchezaji huyu angetakiwa kuonyeshwa kadi nyekundu mara baada ya kumkanyaga kwa makusudi beki wa klabu ya soka ya Yanga Yao Otoula Kwasi. Wakati mpira ukitoka, basi mchezaji huyu alienda kumkanyaga katika miguu kwa makusudi mchezaji Yao Otoula Kwasi. Kwa hiyo kama kungekuwa na VAR, Jeremia Juma Mgunda hakucheza mchezo wa kiungano, kwa hiyo alistahili kupewa kadi nyekundu. Lakini tukio jingine ni tukio la dakika 56 ambapo tukio hili ni bao la kusawazisha ambalo limepatikana kwa upande wa Tanzania Prisons, ambapo mwamuzi wa kati aliweza kumuonyesha kadi ya nyekundu Metacha Mnata mara baada ya kumchezea rafu Jeremia Mgunda. Yes, of course ilistahili kuwa faulo kama mwamuzi ambavyo aliweza kulihukumu tukio lile, na hakika mwamuzi pale amechezesha haki bini yake kwa kuweza kumpa kadi nyekundu Metacha Mnata kwa sababu alikuwa ndio mchezaji wa mwisho, lakini alicheza rafu mbaya. Lakini kwa upande mwingine, tukio jingine ni tukio la dakika 86 ambapo mchezaji Zabona Mayombya aliweza kupewa kadi nyekundu na mwamuzi wa kati mara baada ya mwamuzi kudai kwamba mchezaji huyo alijiangusha ndani ya boksi, lakini ukiangalia kwa umakini kabisa Zabona Mayombya alionewa kwa sababu Mwamnyeto aliweza kumsukuma Zabona Mwayomba, ndiyo maana mchezaji huyo akadondosha, lakini mwamuzi aliweza kutafsiri kwamba Zabona Mwayomba amejidondosha ili aweze kunufaika kupata penati. Kwa hiyo ile ingestahili kuwa faulo nje ya box kwa sababu Mwamnyeto alianza kumshika Zabona Mayombya Nje ya boksi. Kwa hiyo mwamuzi asingestahili kumuonyesha kadi nyekundu. Kwa hiyo kupitia TFF huenda wakaifuta kadi nyekundu ya Zabona Mwayombwa sambamba na mchezaji Yeremia Juma Mgunda kufungiwa kwa kumkanyaga kwa makusudi mchezaji Yao Otoula Kwasi. Lakini vilivyobakia vyote mwamuzi amejitahidi kuzifuata zile sheria zinazosimamia mpira wa miguu. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako nini kifanyike ili marefari wanaochezesha soka la Kitanzania waweze kuchezesha soka kwa haki. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.